It's the alternative voice that should come as a reprieve for people in the coastal region and especially Mombasa County after an escalation of hostilities between the County Commissioner Nelson Marwa and County Governor Hassan Joho. Religious leaders seemingly perturbed by the latest platform used by politicians to escalate their criticism of the County Commissioner.
Lakini inaleta sura mbaya wakati wa sherehe za Eid kuonekana viongozi wanagombana. Kwa hakika wananchi huwa hawajui la kufanya.
Eid Baraza is not a political event and neither is not a government event. It is an Islamic Muslim event.
Governor Hassan Joho yesterday led politicians in Mombasa County at the Eid Baraza, which is held during Eid celebrations, to, among other things, discuss ways of uniting the community. But religious leaders say they abuse the event.
Inaonekana kazi imewashinda, na ikiwa kazi imewashinda hamuna maana kukaa hapa, mwende katika sehemu zingine ili tuletewe watu ambao wako tayari kufanya kazi.
Tukamwambia Uhuru Kenyatta mara ya kwanza, mara ya pili, we want a bilateral engagement baina ya County of Mombasa and the national government. Twataka kuwa na mkutano baina ya serikali ya kitaifa na serikali ya county.
Sikupigii kofi leo, sikupigii kesho, wala sikupigii kesho kutwa. Nitasimamia haki, nikwambie haki za Wakenya lazima ziangaliwe vilivyo.
In recent days, politicians in Mombasa County have targeted County Commissioner Nelson Marwa for criticism, especially after Marwa accused ODM of funding insecurity in Mombasa.
Mimi sihitaji kupigiwa makofi. We have come to do security and we're gonna do it. You like it, you don't like it. And we're gonna tell you the truth. The vile iko. We, upende usipende, tutakwambia ni wewe, ni wewe. Na your days are numbered.
It's not the right place for politicians to go, as the English people say, wash their internal underwears. It's not that place. That place was supposed to be a very happy place. Everyone should have left very happily.
Sisi tuko tayari wakitupa idhini kuhakikisha ya kwamba mvutano katika uongozi umeondoka, kwa sababu wananchi wanachotaka ni maendeleo.
But it remains to be seen if Joho and Marwa will desist from wrangling and work together, especially in tackling the county's insecurity problems. Hussein Mohammed for Citizen Business Center.